Nkumba, ni uzembe kiasi gani ulioufanya? Kuna wanaimaya wameenda kuvuka lile daraja, wewe ulikuwepo wapi? Na mpaka sasa mkuu hatuelewi alipo. Hivi unahisi mkuu akijua hili sisi tutakuwepo wapi? Nenda kwa kila mwanaimaya ukawatangazie waje hapa sasa hivi. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa Kizuka. Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Unaweza ukaenda.
Wanaimaya wote mnahitajika kwa Mwakilenga bila mmoja wenu kukosa. Na atakaye kosa adhabu kali atapatiwa, na adhabu yenyewe ikiwemo ni kifo. Wanaimaya wote mnahitajika kwa Mwakilenga muda huu huu bila mmoja wenu kukosa, na atakayekosa adhabu kali sana atapatiwa. Adhabu yenyewe ni kifo.
Nyakawa.
Abe.
Nyange Nyange.
Abe dada.
Nyie wawili ni ndugu, haina haja ya kugombana. Kikubwa zaidi mnachogombania ni nini? Kwa saizi inabidi mpendane na muangalie katika himaya hii mnaishije. Sijui kama mnanielewa.
Sawa dada, tumekuelewa. Sisi tutapatana.
Lakini dada.
Wanaimaya wote mnahitajika kwa Mwakilenga bila mmoja wenu kukosa. Muda huu huu, na atakayekosa adhabu kali sana atapatiwa. Adhabu yenyewe ni kifo.
Wanaimaya, nimewaita hapa Nahitaji nijue ni nani aliyoenda kuvuka daraja na kwa nini avuke. Ina maana mmekiuka sheria za Mwakilenga, si ndio? Sasa nitawapa adhabu mpaka mniambie ni nani aliyovuka daraja. Njoo mbele. Una shida gani? Wewe ndio unafahamu waliovuka ile daraja?
Ndiyo, ni mume wangu na wenzake wawili wameenda.
Aha, kumbe. Sasa hiyo adhabu ya mume wako utaipata wewe.
Nendeni.
Wewe ni nani mpaka unawaruhusu wakakae?
Mimi ni Mwezi Mkombozi. Kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu nimeweza kumkamata mchawi Mwakilenga. Bado nyie.
Wewe kwa jinsi ulivyo hauna uwezo wa kumkamata Mwakilenga. Mwakilenga ana nguvu nyingi sana. Umempatia wapi?
Sijaja kubishana na nyie. Nimekuja kuwakamata, kuwapeleka kwa Mwakilenga nilipomhifadhi.
Hauna uwezo wa kunikamata mimi. Uwezo nilioachiwa ni mkubwa sana, haunifikii hata kidogo.
Wanaimaya, nimeweza kumdhibiti mchawi Mwakilenga na hawa vijakazi wake naenda kuwapeleka nilipomhifadhi mchawi Mwakilenga. Kuanzia sasa mna uhuru wa kufanya